Habari za jioni, mtazamaji wa Bunge Television, karibu tena katika matangazo ya awamu ya pili ya moja kwa moja ya kikao cha 11 cha mkutano wa saba wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mjadala kuhusu hotuba ya bajeti katika ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora utakuwa ukihitimishwa kwa waziri husika kujibu hoja mbalimbali za wabunge na kisha bunge kukaa kama kamati ya matumizi kupitisha kifungu hadi kifungu ili kuidhinisha bajeti ya wizara hiyo inayokadiriwa kufikia zaidi ya takriban shilingi bilioni 851. Kukualika anaitwa Charles Mubea, mwenzangu Nora Uledi, Habibu Purute na Kudra Munisi watakuwepo katika upande wa lugha ya alama. Kama unavyoona ni kwamba wabunge mmoja baada ya mwingine wanaendelea kuingia katika ukumbi huu ili kuhitimisha bajeti ya wizara hii ya utumishi, ambapo kikao cha jioni hii ya leo kitaongozwa na naibu wa spika Musa Hassan Zungu, ambapo basi wabunge watapitisha kifungu hadi kifungu kama kamati ya matumizi ili kuidhinisha bajeti ya wizara hiyo. Lakini mapema pale asubuhi wa mijadala ilikuwa ikiendelea katika ofisi hii ya Rais, management ya utumishi na utawala bora, ambapo waliweza kuchangia ama kutoa hoja mbalimbali zinazohusiana na wizara hii. Hoja hizo zilijikita hasa katika maeneo tofauti tofauti, hasa suala zima la ajira, lakini vile vile kulikuwa na maslahi kwa wastaafu na maslahi kwa watumishi wa umma, ambapo wabunge waliweza kutoa sauti zao ama kupaza sauti zao kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanapata maslahi bora. Na jingine ambalo liliweza kuzungumzwa ni weledi na uwajibikaji kwa watumishi wa umma, lakini vile vile uhaba wa watumishi hususan katika maeneo ya pembezoni, swala ambalo pia liliweza kujadiliwa na wabunge. Naam, kwa hivi sasa basi naibu wa spika Musa Hassan Zungu ndio anajongea katika ukumbi huu akiongozwa na Mohamed Msangi ambaye anaongoza msafara huo, na wabunge wote basi wakiwa wamesimama ili kuweza kutoa heshima kwa kiongozi huyu wa shughuli za bunge katika kikao hiki. Na sasa lile siwa ndio linawekwa pale ili kuashiria kuanza kwa kikao hiki cha 11 cha mkutano wa saba wa bunge la bajeti, unaweza kuliita hivyo, ambapo wizara takriban zote basi zitaweza kupitisha makadirio ya matumizi na mapato ili kuweza kuidhinisha bajeti zao. Naibu wa Spika Musa Hassan Zungu ndio anajongea katika kiti chake pale ili aweze kuanzisha kile kikao cha jioni hii ya leo.
Tukae. Tibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Majadiliano yanaendelea.
Asante. Sasa wachangiaji wote wamekwisha. Mheshimiwa Naibu Waziri, dakika 5 au 3.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema na amani na furaha katika kipindi chote hichi cha mijadala ya hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini Na kuniacha katika ofisi yake yeye kumsaidia. Na vile vile nitumie fursa hii kumshukuru waziri wangu ambaye amekuwa mlezi, mwalimu, na kwa muda mfupi Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ambaye nimefanya naye kazi, kwa kweli nimejifunza mengi sana na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii vile vile kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo langu la Chamwino hapa mkoani Dodoma kwa kuendelea kuwa na imani na mimi kama mbunge wao, na niendelee kuahidi kwamba sitowaangusha na nitaendelea kuwatumikia vema siku zote. Na katika shukrani mwisho, lakini si kwa umuhimu, kwamba in no particular order, Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimshukuru mke wangu kipenzi Bi Subira na wanangu kwa kuendelea kuwa wavumilivu katika kipindi hichi ambacho mimi naendelea na shughuli mbalimbali za siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile niwashukuru wajumbe wa kamati ya usemi wakiongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Dennis Londo na wajumbe wote wa kamati ya usemi kwa kuendelea kutupa miongozo mbalimbali, ushauri mbalimbali na kufanya nao kazi vizuri siku hadi siku. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano wenu na kutushauri inapobidi na vile vile kwa michango yenu ambayo mmekuwa mmeitoa katika kipindi hichi cha bajeti yetu ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Sasa nikienda kwenye hoja ambazo zimezungumzwa sana humu na waheshimiwa wabunge, mimi Mheshimiwa Naibu Spika nitajikita katika kuzungumzia hoja kubwa ambayo imegusa kila jimbo la mbunge humu ndani katika nchi yetu, swala zima la TASAF. Na katika kuzungumzia TASAF, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaanza kwanza kuelezea ili tupate uelewa wa pamoja ya namna ambavyo walengwa hawa wanapatikana, kwa sababu kwenye michango ya wabunge nimeona kuna sintofahamu ya namna walengwa hawa wanavyopatikana. Mfumo ulivyowekwa, Mheshimiwa Naibu Spika, wa kuwapata walengwa wa kaya hizi ni kwamba wanatambuana wenyewe katika mikutano yao ya serikali ya kijiji. Wanapoitana wanaanza utambuzi wa kujua nani anastahili kuwa katika mpango huu wa TASAF na nani ana uwezo wa kutosha wa kutoingia katika mpango huu wa TASAF, Mheshimiwa Naibu Spika. Na baada ya utambuzi ule ndipo waratibu wale katika ngazi zile wanachukua majina yale na kuweza kuyaingiza kwenye mfumo na majina yale kisha kwenda makao makuu na sasa kuwa authorized na malipo kuanza kufanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kulitaarifu bunge lako kwamba mpango huu wa TASAF unaanzia chini kwenda juu na si juu kwenda chini. Na kaya hizi ambazo tunazozizungumzia ni kaya 1,277,000 nchi nzima. Ni kaya ambazo kabla ya mpango huu wa TASAF kuanza zilikuwa hazina uhakika wa milo mitatu kwa siku, na mpango huu umekuja ili kuweza kuwapa safety net ya maisha yao, kuweza kuwanyanyua na kuwapa uhakika wa kula yao, uhakika wa kesho yao. Na ndiyo maana Mheshimiwa Naibu Spika, huwa tunasisitiza na kuwaomba waheshimiwa wabunge wawe mabalozi wa mpango huu wa TASAF. Kila wanapokwenda jimboni waweze kuzungumzia mpango huu wa TASAF na kuweza kuhimiza wale walengwa kaya zile kuhakikisha kwamba wanazitumia fedha hizi kufuga, fedha hizi kulima, ili pale wanapopata uwezo wa mifugo mingi kuwa nayo ndipo sasa wataweza kununua bima ya afya na kuweza kukidhi mahitaji mbalimbali ya siku. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango huu umekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa dakika 5 sitoweza kuzitaja au sitoweza kutaja mafanikio yote ya mpango huu wa TASAF, lakini mpango huu umekuwa na mafanikio makubwa ambapo ukitembelea maeneo mbalimbali nchini ukawasikiliza walengwa na kuona vile walivyokuwa wakiishi kabla ya kuingia kwenye mpango na baada ya kuingia kwenye mpango, Mheshimiwa Naibu Spika, utaona jambo lililofanywa na serikali ni jambo kubwa sana.
Asante kwa mchango wako mzuri.
Oho.
Sasa namwita mtoa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikushukuru sana, lakini kwanza nimshukuru pia na mimi kwa moyo wa dhati kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu yangu Ndejembi. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa na imani na huyu kijana mchapakazi mahiri kabisa. Na naomba tu niseme Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli nimeridhika sana kufanya kazi na huyu kijana, ni msaada mkubwa kwangu. Lakini nawashukuru pia watendaji wote kama nilivyosema mwanzo ndani ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya kwa ushirikiano taasisi zote na watendaji wakuu wa taasisi zote. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nadhani hapa leo wala hatutaki kupiga maneno wala porojo. Tunachotakiwa sasa ni kutoa maelezo ya serikali na hasa kuhusiana na hoja ambazo zilijikita katika mjadala kwenye siku hii ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kuwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote. Katika kuchangia kwao wamedhihirisha kabisa wako hapa kwa niaba ya ustawi wa wananchi. Na ustawi wa wananchi ni pamoja na huduma bora kwa wananchi zinazotolewa na watumishi wa umma nchini. Lakini hatuwezi kupata huduma bora zinazotolewa na sekta hii ya watumishi wa umma nchini kama vile pia hatutakuwa na watumishi wa umma wa kutosheleza mahitaji yanayohitajika katika sekta mbalimbali nchini. Kwa hiyo naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, sisi kwa mwaka huu wa fedha tumejipanga kuyashughulikia yote. Tunaongozwa na dira ya maendeleo, mpango wa maendeleo, ilani ya uchaguzi, lakini vile vile maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye katika utumishi wa umma amesimama katika kuhakikisha haki na stahiki za watumishi wa umma zinalipwa kwa kuzingatia utaratibu na sheria. Sasa jambo hilo hata sisi watendaji ni lazima tufuate huko huko. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ametuhimiza tusimamie utumishi wa umma ili kuhakikisha pamoja na serikali kutekeleza wajibu wake wa kuzingatia haki na stahiki za watumishi wa umma, ni lazima tujipange kuwa na mifumo itakayowasaidia watumishi wa umma hawa pia na wao wawajibike kwa serikali yao, lakini wawajibike kwa hiari bila kulazimishwa, na waweze kuwahudumia Watanzania wote vizuri kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo sisi tumekubaliana sasa ni win-win situation. Watumishi wa umma waje hapa, serikali ije hapa, tuzungumze, lakini mwisho wa siku ni ustawi wa taifa hili kwa ujumla wake. Kwa hiyo naomba niwahakikishie watumishi wa umma nchini tutapata muda wa kujibu hoja chache kwenye siku hii ya leo, lakini waheshimiwa wabunge tumechukua hoja zote, tutazijibu kwa maandishi, na ninaomba niwahakikishie wale wabunge wanaowawakilisha wafanyakazi, lakini wabunge wote mnawakilisha sekta hii ya utumishi wa umma, tutapata pia fursa ya kukutana na vyama vya wafanyakazi, tutaeleza haya yote yaliyoibuka kwenye mkutano huu na kuyatolea majibu kwa kina. Lakini naomba Mheshimiwa Naibu Spika nipite kwenye maeneo machache sana kwa kuzingatia muda ulionipa. Naona katika mjadala wa leo kulikuwa na mambo kadhaa ambayo ukiyachukua kiujumla ndio ilikuwa ni kilio kikubwa cha waheshimiwa wabunge kwenye mjadala wetu kwenye wizara yetu. Jambo la kwanza lilikuwa ni swala hili la kupanda vyeo na madaraja kwa watumishi wa umma. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niseme pamoja na ushauri na nini tuliopokea, lakini jamani, tuna kila sababu ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mnakumbuka serikali ya awamu ya tano ilifanya kazi yake ya kuclean data, za watumishi hewa, watumishi waliodanganya na vitu vya namna hiyo. Kwa muda mrefu madaraja hayakupanda, lakini Mheshimiwa Rais alipoingia tu madarakani na kwa bajeti hii iliyopita akaamua kufanya maamuzi ya kuhakikisha fedha zinatolewa na tukawa tumekwisha kupandisha madaraja na vyeo watumishi 190,781. Na juzi nimesema kabla tarehe 30 Juni watumishi wengine 92,000 ni lazima wapande madaraja. Sasa nimewasikiliza sana wabunge na hasa nimewasikiliza pia wale ambao wanawawakilisha wafanyakazi, lakini na wote mliokuwa mnawawakilisha watumishi wa umma, mkasema hoja yetu hapa tunalo lile kundi lililoachwa nyuma mwaka 2015, 16 na 17. Hawa watumishi tunafanya nao nini? Kwa sababu na wao katika kipindi kile ambacho tumeamua serikali sasa tusafishe data za watumishi wa umma, tulikuwa na watumishi takriban 67,244 ambao kuna wengine walikuwa wamekwisha kupata barua mkononi za kupanda vyeo, zile barua zikafutwa na upandaji wao wa vyeo ukasimamishwa kabisa. Sasa hao ndio watumishi ambao wengine wanakaribia kustaafu, lakini haki yao ya kupanda vyeo haijatekelezwa kama ilivyotakiwa kwa mujibu wa kada zao na kwa mujibu wa bajeti zilizopangwa. Hapa kwenye jambo hili hatuna mjadala wa kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini hoja inabaki kwa hao watumishi ambao walikuwa stranded baada ya hayo mambo kuwa yametokea. Naomba niwaambie waheshimiwa wabunge, mwaka 2020 2021 tulifanikiwa kuwapandisha watumishi 16,025 tu kati ya hao 67,244. Kwa hiyo tuna watumishi 51,219 ambao hawajui hatima yao. Watumishi hawa pia kuna wenzao hao waliopanda madaraja kwa utaratibu wa kawaida, sasa wametofautiana nao madaraja, wenzao wameshaondoka, wao wamebaki wanahengi, hawajui hatima yao. Mheshimiwa Spika, naomba niseme hivi, tumekubaliana ndani ya serikali na tunamshukuru sana kiongozi mkuu wa nchi na Mheshimiwa Rais wetu. Tulichoamua sasa ni lazima tuondoe hayo manunguniko watumishi hawa. Tunasema wafanye kazi kwa hiari. Watafanyaje kazi kwa hiari kama hawajatekelezewa hiyo stahili yao? Mheshimiwa Naibu Spika, mtu anayetaka kula ni lazima afanye nini? Sio aliwe, ni lazima anawe mikono. Mheshimiwa Paleso, ni lazima anawe mikono. Kunawa mikono kunathibitisha utayari wake wa kula, na utayari wa kula inaonyesha kwamba kuna umakini, na sisi serikali tumesema tutakuwa makini kwenye jambo hili. Ninaomba niwaambie waheshimiwa wabunge, tulichokipanga sasa tutafanya nini? Tumeamua kwenye hawa watumishi 92,000 wale ambao wanakaribia kustaafu katika kipindi hiki kifupi, ni lazima tutawakonsida kwenye hawa watumishi 92,000 tuweze kuwasawazisha. Kwa hiyo hiyo namba ambayo nimesema ya watumishi 51,219 tutakwenda kuwatambua wale wanaokaribia kustaafu kabla ya tarehe 30 Juni. Tuanze na hao kusudi wasije kuumia kwenye mafao yao huko baadaye. Lakini kwa mwaka ujao wa fedha, mmenisikia hapa, ni Mheshimiwa Rais ameidhinisha mafungu ya fedha kwa ajili ya kazi hiyo. Ninaomba niwahakikishie tunajipanga kuwapandisha kwa mseleleko ili tuondoe adha na kadhia hii kubwa ambayo watumishi hawa wameipata. Kwa hiyo naomba niwaambie, hatutaki matabaka ndani ya serikali. Tumeamua sasa hatutaki matabaka. Tunataka kila mtumishi anapofikia hatua yake ya kutaka kupandishwa daraja basi awe amefanya hivyo. Kwa hiyo tunataka tuondoe hizi kadhia za nyuma hizi, waheshimiwa wabunge, na naomba mumpigie sana makofi Mheshimiwa Rais na serikali yake. Jambo hili tumeamua kulichukua kwa uzito mkubwa. Waheshimiwa wabunge, mmeeleza sana hapa ndani upungufu wa watumishi. Ndugu zangu, tunakubali tuna upungufu wa watumishi, lakini hatuishi katika kisiwa. Upungufu huu wa watumishi umeendelea katika mataifa mengine mbalimbali, lakini sio sababu kwa serikali yetu kuto kuhakikisha. Na sisi tunajitahidi kuondokana na tatizo hilo la watumishi. Waheshimiwa wabunge, ninaomba kwa dhati ya moyo wangu, kwa kweli tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na hapa wote tumekuwa mashahidi na mmeona Tulipanga bajeti ya watumishi 44,096 na tulipofika mwaka 2010 na 2020, 2021 tukawa tumeajiri wachache, na ndio maana tumetangaza hizo ajira 32,000 plus ili tuhakikishe kwamba tunakamilisha ahadi ya serikali ya watumishi 44,096, tukaanze kupunguza huo upungufu katika maeneo yetu mbalimbali. Na nimewaambia hapa kipaumbele imebidi twende na hicho ambacho wabunge mnawakilisha wananchi wenu. Tumejenga madarasa ya Uviko, tumejenga vituo vya afya na zahanati. Hebu twende tukaanze kuhakikisha vituo hivyo vyote vinatoa huduma na visikae bila kutoa huduma. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tutaenda pia kwenye sekta nyingine, kwa mfano sekta ya kilimo. Mmeona tumezindua mkakati wa kilimo na waheshimiwa wabunge mmesema bunge hili ni la mkakati wa kilimo. Huko pia tutakwenda kuzingatia. Kwa hiyo ninaomba niwahakikishie tumejipanga. Lakini tunafanyaje? Swala la ajira sasa litaendana na kufanya HR audit ama manpower audit, manpower survey. Tujue humu ndani ya nchi tumejipangaje hawa watumishi ndani ya taifa letu. Niwape mfano mmoja. Tulifanya tu utafiti kidogo wakati tunafanya hii manpower audit kwenye eneo la majiji makuu na hasa sekta ya uhasibu. Tukawauliza hayo majiji, hivi mahitaji yenu ya wahasibu mnaowahitaji ni wangapi? Wakatuambia wanataka wahasibu 526. Tukawauliza mnao wangapi? Wakatuambia waliopo ambao wanao kwa kipindi hicho walikuwa ni 351. Sasa sisi tukaenda kuwasiliana na ofisi Wizara ya Fedha. Tukawauliza hivi kwa utaratibu wa haya majiji wanahitaji wahasibu wangapi? Wakatuambia wanahitaji wahasibu 317 tu. Kwa hiyo tukagundua kwamba tungewapa hao 500 na kitu wangekuwa na extra 209 katika maeneo yao ya kazi. Wakishakuwa na extra 209 ndio tutabaki tunalaumu kwamba wahasibu hawatoshi, kumbe kuna kada fulani watumishi wako wengi hawazingatii kama iliyokuwa inatakiwa. Kama walitakiwa wawili, hapo tungeweza kujikuta kwamba wako watano ama sita. Kwa hiyo basi mtawanyiko na msambazo wa watumishi hauendani na mahitaji halisi katika maeneo mbalimbali. Waheshimiwa wabunge, mmetuambia huko vijijini walimu wachache, lakini nendeni kwenye shule za mjini walimu wako wengi. Hata kwenye kada nyingine tofauti tofauti, naomba mtuunge mkono. Tunafanya hii HR audit, tutafanya hiyo audit vizuri, survey inafanyika vizuri. Mwisho wa siku tunataka sasa kuwa na majibu halisi ya kuona nini kifanyike kusudi hiki kidogo tulichonacho kiweze kumhudumia kila Mtanzania katika eneo aliloko na kwa ufanisi wa hali ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, labda eneo jingine ni recategorization, limesemwa sana hapa. Recategorization tunaitizama katika sura tatu zifuatazo. Ya kwanza, mtu anaweza kufanyiwa recategorization kama mwajiri anaona katika sekta yake kuna uhitaji wa mtumishi, labda let's say kwenye halmashauri wanahitaji afisa manunuzi na hayupo, lakini kuna mwalimu anayeweza kwenda kusomea uafisa manunuzi na akaja kusaidia. Mwajiri atamwandikia kumuomba na yeye akikubali na akaenda shule, akirudi mshahara wake itabidi aendelee nao kwa sababu mwajiri alikuwa na hilo tatizo. Niwaombe waajiri wote, kama watumishi hao wameangukia kwenye kifungu hiki cha kwanza, ni lazima wafanyiwe recategorization na wawekwe kwenye ikama na ni lazima haki itendeke. Eneo la pili ni mtumishi kuomba kujiendeleza kwa kuruhusiwa kwa maandishi na mwajiri wake na yeye mwenyewe kuomba kwa maandishi, lakini kwenye kada ile ile ya kwake. Kama ni mwalimu ana degree anaenda kufanya masters, kama ana diploma anaenda kufanya degree, kama ana masters anaenda kufanya PhD katika kada yake ile ile. Huyo naye akirudi ni lazima afanyiwe recategorization na mshahara wake uendane na madaraja yatakayoendana na kisomo chake. Lakini wako watumishi waendeshaji kama ma PS, madereva na watu wa namna hiyo. Hawa sasa wao wakienda kusoma na kurudi, hawa nao wana kibali cha kufanyiwa recategorization ili mradi tu walipata kibali cha kwenda kufanya hivyo. Sasa shida inakuja kwa watumishi ambao Wamesoma fani tofauti, wanaenda kusomea fani kada na fani nyingine tofauti, halafu wanatakiwa wafanyiwe recategorization. Sasa hapo ndipo pana shida, ndugu zangu.
Dakika moja malizia.
Tunawaomba waajiri wote wahakikishe kwamba wanaposhughulikia masuala ya recategorization wazingatie miongozo na taratibu tulizozitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna swala la watumishi wa darasa la saba. Kama utanipa muda wa dakika 2 tu, nadhani hili lilikuwa nini? Haya, dakika 1.5 Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea kwa unyenyekevu mkubwa. Watumishi wa darasa la saba, Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa watumishi walioondolewa kimakosa wa darasa la saba 4380 wamesharejeshwa kwenye utumishi. Na kwa nini wamerejeshwa? Hawa ni wale ambao waliajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei mwaka 2004. Kwa hiyo sifa yao ya ajira ilikuwa ni darasa la saba. Kwa hiyo kama waliondolewa kimakosa, lakini pia kama hawakugushi, kwa sababu wengine waligushigushi vyeti hapo katikati na wakajiona kwamba ni form 4. Sasa kama waligushi hao hatuwahitaji, lakini kama hawakugushi wanatakiwa warudishwe, na huo ndio utaratibu, na mpaka sasa 4000 hao 4380 wamesharudi. Lakini kuna watumishi wengine ambao waliajiriwa baada ya tarehe 20 Mei mwaka 2004, baadhi ya waajiri hawakuzingatia utaratibu, wakawaajiri tena darasa la saba badala ya kigezo cha form 4, na hao nao waliondolewa. Sasa tulisema hivi, hao walioondolewa wanatakiwa kurudi kazini, lakini kama wametekeleza kile kigezo cha kujiendeleza. Kwa hiyo tuliwaagiza wajiendeleze, na watumishi 954 wamejiendeleza na wamesharudi kazini na wako kazini mpaka sasa. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao wanataka kurudi na wamejiendeleza waendelee kuwasiliana na ofisi zetu, lakini kama hawakujiendeleza, kwa sababu hicho ndio kilikuwa ni kigezo, waajiri tunawaagiza waendelee kufuata maelekezo na nyaraka tulizowapelekea wazisome ili waweze kutenda haki kwa hawa watumishi. Lakini pia hawa nao tutawarudisha kazini na watapata haki zao kama na wao hawakugushi vyeti. Kuna wengine waligushi vyeti pamoja na kwamba waliajiriwa kwa sifa hiyo, lakini wakagushi vyeti. Sasa kama ulikuwa umegushi vyeti, hilo nalo hatutaweza kulizingatia. Kwa hiyo maelezo zaidi tutaendelea kuyatoa, na ninaomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya muda itatupasa tufanye presi maalum ya kuyaeleza haya mambo yote kwa ukubwa na upana wake kadiri inavyotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Waziri, toa hoja.
ninakushukuru sana kwa kunipa huu muda. Tulikuwa na mambo mengi ya kueleza, lakini kwa sababu ya muda basi, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa nitoe hoja kwamba bunge lako sasa limeweza kufanikiwa kufanya hii kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya matumizi. Tukae.
Katibu.
Tunaanza na kitabu cha pili, fungu 32, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 176, kifungu 1001, bilioni 14 milioni 94 laki 942 na 500.
Nina jina moja tu hapa la mshahara waziri, Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Niwe mkweli leo dadangu umejibu vizuri. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na sikusudii kushika shilingi, nahitaji commitment yako kwenye swala la madeni ya watumishi. Najua wanadai bilioni 430. Mmelipa bilioni 91. Na najua mmetenga bilioni 103. Na haya madeni ni ya muda mrefu. Nahitaji commitment kuhakikisha lile deni la kwanza linalipwa, lakini hichi kinachotengwa kwa ajili ya madeni ya watumishi kipewe kipaumbele, yalipwe. Sio jambo jema watumishi wakawa na madeni kwa serikali ambao ni haki yao, malimbikizo ya mishahara, malimbikizo ya posho mbalimbali. Kwa hiyo nahitaji commitment, na ningefurahi sana kama waziri wa fedha angekuwepo, maana tunaweza kukubana wewe, yeye haleti pesa kwenye wizara yako kwa ajili ya kuwalipa hawa watumishi. Commitment nahitaji. Hichi tulichokitenga kitoke ndo kipewe kipaumbele.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri.
Hilo tu dadangu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kama Mheshimiwa Esther anasema leo tumejibu vizuri, hiyo kwanza ni commitment ya kutosha ya kwanza kuonyesha kwamba tuko serious na mambo ambayo tunakwenda kuyafanya. Naomba niseme hivi Mheshimiwa Naibu Spika, yale madeni ya mishahara ambayo yanakwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, nadhani waheshimiwa wabunge mmesoma taarifa zangu zote, mmesoma speech yangu, tumeshatenga mpaka na kwenye bajeti. Kwa hiyo hayo yote tunakwenda kuyalipa na wala hakuna mjadala. Lakini kwa sababu umezungumza madeni mengine ya posho na mambo mengine, sasa hayo madeni mengine ya posho, likizo na vitu vingine ni madeni ambayo yameenda kwenye sekta zinazohusika. Mheshimiwa Naibu Spika, tutawasiliana na sekta husika. Wale ambao hawajasoma bajeti watakapokuja, basi tutaendelea kushauriana ndani ya serikali kuhakikisha kwamba watumishi wanapata hizo haki na wanalipwa hizo stahiki zao.
Asante. Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 478 laki 351 na 700.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 239 laki 162 na 700.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 279 laki 5 na 15,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 245 laki 915 na 500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 525 laki 1 na 52,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 233 laki 911 na 500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 milioni 869 laki 645.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 845 na 21,400.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2003 bilioni 1 milioni 177 laki 7 elfu 90 na 900.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 547 laki 6 na 18,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 bilioni 1.
Kuhusu utaratibu, kanuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kuhusu utaratibu kanuni ya 76, lakini nikirejea kanuni iliyovunjwa au ambayo haijakidhiwa matakwa ya kanuni ya 134 akidi na utaratibu katika kamati za Bunge. Ukiniruhusu nisome, Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 34(1) inasema masharti ya kanuni ya 90 yatatumika kuhusu kamati za Bunge zima, ila tu kama idadi ya wabunge waliohudhuria itakuwa bado haifiki nusu ya wabunge wote baada ya kipindi. Tusoma hapa tunapitisha vifungu, lakini hata nusu ya wabunge hatujafika, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa Bunge, tuna quorum toka asubuhi na tunaendelea nayo.
Kifungu 2005 bilioni 1 milioni 426 na elfu 74.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2006 milioni 537 laki 4 64.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Hicho kinafikiwa.
Kifungu 3001 bilioni 6 milioni 602 laki 141 na
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
126.
Naomba nisome kanuni ya 90(1) ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti unaivunja. Kanuni ya 90(1) inasema,
Mheshimiwa, umeanza tu, mwenyekiti amevunja, kaa chini. Kiti hakivunji kanuni. Kuna utaratibu wa kupeleka malalamiko ya kiti, sio hapa. Kaa chini, tuendelee katibu.
Kifungu 3001 bilioni 6
kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
bilioni 6 milioni 602 laki 141 na
Kuhusu utaratibu.
Hicho Mheshimiwa
126.
Kuhusu utaratibu.
nani Halima, kaa chini tafadhali. Mheshimiwa Halima, kaa chini tafadhali.
Lakini mnavunja utaratibu.
Mheshimiwa, kaa chini. Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 3004 milioni 555 laki 826 na 100.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 bilioni 10 milioni 882 laki 849 na 574.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 20 ukurasa wa 78, Ofisi ya Rais Ikulu. Fungu 1000, kifungu 1001 bilioni 29 milioni 828 laki 2 na elfu 3.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 30. Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Baraza wa Mawaziri ukurasa wa 164. Kifungu 1001 bilioni 568 milioni 725 na elfu 75.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 805 laki 7 na 84.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 968 laki 5 88.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 568 laki 4 na elfu 55.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005.
Utaratibu, kanuni ipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni hii kifungu namba 90, naomba niruhusu nikisome kidi kwa kila kikao cha Bunge.
Mheshimiwa, ruling ya bunge ya mwenyekiti ishatolewa, kaa chini. Mheshimiwa, kaa chini.
Asante Mwenyekiti.
Kifungu 1005 milioni 313 laki 1 18.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 616 laki 8 na elfu 50.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 bilioni 2 milioni 997 laki 2 na elfu 66.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 370 na laki 9 na elfu 70.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2003 milioni 981 laki 8 na elfu 60.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 858 laki 7 na elfu 7.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 31, fungu 32. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Samahani. Fungu 33, samahani. Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ukurasa wa 184. Kifungu 1000 na ukurasa wa 183. Kifungu 1001 bilioni 2 milioni 464 laki 4 na 78.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 432 laki 669.
Kifungu Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1003 milioni 528 laki 393.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1004 milioni 203 laki 5 na elfu 95.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1005 milioni 226 laki 6 na 71.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1006 milioni 219 laki 1 na elfu 37.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1007 milioni 325 laki 7 na elfu 51.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1008 milioni 250 laki 2 na elfu 69.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2001 milioni 513 laki 751 na 250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2002 milioni 511 laki 5 na elfu 72.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 343 laki 8 na elfu 73.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 milioni 329 laki 2 na elfu 93.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2006 milioni 449 laki 444 na 250.
Kuhusu utaratibu mwenyekiti.
Mheshimiwa, utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu, kanuni ya 134 naomba uniruhusu niisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kanuni namba 134 mabano 1, masharti ya kanuni ya 90 yatatumika kuhusu kamati ya bunge zima. Naendelea mwenyekiti, ila tu kama idadi ya wabunge waliohudhuria itakuwa bado haifikii nusu ya wabunge wote baada ya kipindi kilichowekwa na kanuni ya 90 mabano 3, mwenyekiti ataondoka kwenye kiti, bunge litarudia na katibu atahesabu idadi ya wabunge waliohudhuria, na kama idadi yao itakuwa bado haifikii nusu ya wabunge wote, basi spika ataahirisha bunge. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Kaa chini.
Taarifa mwenyekiti.
Inaelekea asubuhi, wewe kutwa nzima ulikuwa hujaingia humu ndani. Kaa chini.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Hii ni kamati ya matumizi.
Mwenyekiti.
Mheshimiwa Chief Whip.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama kumpa taarifa mzungumzaji kwamba swala la kuhusiana na utaratibu wa hoja aliyokuwa anaizungumza, kiti kilikwisha kutoa uamuzi, na ninaomba nisimamie kanuni ya 78 ambayo inasema uamuzi wa spika kuhusu swala lolote la utaratibu, mwongozo au taarifa utakuwa ni wa mwisho.
Esther Matiko. Jamani, michango yote ilikuwa mishahara ya watumishi. Mishahara inapitishwa, mnalalamika. Tuendelee katibu.
Kifungu 2006 milioni 449 laki 444 na 250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2007 milioni 454 laki 574 na 250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2008 milioni 489 laki 259.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2009 milioni 475 laki 2 na elfu 87.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2010 milioni 344 laki 1 na elfu 8.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2011 milioni 697 laki 924 na 250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 67. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ukurasa wa 443. Kifungu 1001 bilioni 2 milioni 253 laki 832 na 515.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 233 laki 5 na 88.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 150 laki 3 na elfu 84.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 107 na laki 8.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 138 laki 2 na elfu 80.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 173 laki 7 na elfu 60 na 485.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 342 laki 3 na elfu 11.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 109 laki 3 na elfu 16.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 milioni 932 laki 6 na elfu 11.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 621 laki 9 na elfu 66.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 94. Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 483. Kifungu 1001 bilioni 1 milioni 924 laki 1 elfu 17 na 838.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 299 laki 167 na 816.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 344 laki 3 na elfu 30.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 122 laki 2 elfu 58.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 114 na elfu 88.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 199 laki 7 na elfu 38.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 140 laki 9 na elfu 70.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 260 laki 462 na 682.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1009 milioni 277 laki 8 na elfu 66.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2006 bilioni 1 milioni 152 laki 3 elfu 94 na 664.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2007 milioni 846 laki 4 na 31.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu namba 4, Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, ukurasa wa 14. Kifungu 2001 bilioni 1 milioni 432 elfu 7 na 986.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 139 na elfu 76.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 104 laki 577.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 221 laki 9 elfu 69 na 852.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 laki 4.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 98 laki 5 na elfu 70.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 laki 3.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 123 laki 3 na 93 na 148.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4001 milioni 290 laki 378 na 14.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 milioni 648 na elfu 54.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4003 milioni 265 laki 119.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4004 milioni 180 laki 946.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda kitabu cha 4, matumizi ya maendeleo. Kitabu cha 4, matumizi ya maendeleo, tunaanza na fungu 32, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 54. Kifungu 1001 bilioni 4 milioni 500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 150.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 150.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 hakijatengewa fedha. Kifungu 2006 milioni 160.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 3001 milioni 100.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 bilioni 3 milioni 10 na 200.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 30. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri, ukurasa 48. Kifungu 1003
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 bilioni 164 milioni 92 laki 5 na 35.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 33. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili na Viongozi wa Umma, ukurasa wa 57. Kifungu 1001 bilioni 2 milioni 800.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 1003 milioni 115.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 kijatengewa fedha. 1007 milioni 164 na laki 3.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 89 laki 5 na elfu 50.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 milioni 155 na laki 6.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 145 laki 5 na elfu 50.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 mpaka 2009 mpaka 2010 havijatengewa, mpaka 2011 havijatengewa fedha. Tunaenda fungu 67. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ukurasa wa 192. Kifungu 1001 hakijatengewa fedha. Kifungu 1007 bilioni 3 milioni 658.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 94, Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma, ukurasa wa 410. Kifungu 1001 hakijatengewa fedha. Kifungu 1008 shilingi milioni 300.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu namba 4, Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, ukurasa wa 7. Kifungu 4001 bilioni 1 milioni 260.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 milioni 150.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya matumizi imekamilisha kazi yake.
Bunge la rejea. Tukae. Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kifungu kidogo cha 3 kifungu kidogo cha A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, ninaomba kutoa taarifa kwamba bunge lako lilikaa kama kamati ya matumizi na limekamilisha kazi zake.
Naomba sasa taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Wanaafrika waseme ndio, Wasiafrika waseme sio. Mheshimiwa Waziri, hongera sana wewe na naibu wako na timu yako ambao umekaa huku, umefanya kazi nzuri sana. Taifa linawategemea sana na kwa kweli you deserve makofi mengi kutokana na unyeti wa wizara yako na nini. Waheshimiwa, tuna wageni wa Bunge. Mgeni Mheshimiwa Mwanamisi Kassim Saidi ambaye ni mtoto wake ndugu Juma Idi Ame Mzambia, karibu. Wageni watatu wa Mheshimiwa Noah Ole Saputu mbunge ambaye ni wapiga kura wake kutoka Arumeru Magharibi mkoa wa Arusha, Mwinjilisti Baraka Mole, Mwalimu Elizabeth Lengai na Mwalimu Philomen Lucas. Waheshimiwa Bunge, kuna tangazo kutoka kwa katibu wa Bunge. Waheshimiwa Bunge wote, katibu wa Bunge anatangazia wabunge wote kwamba maadhimisho ya sherehe ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yatafanyika siku ya Jumanne tarehe 26 Aprili 2022. Sherehe hizo kitaifa mwaka huu zitafanyika katika ukumbi wa mkutano Jakaya Kikwete hapa Dodoma kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 7 mchana. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wote mnaalikwa kuhudhuria sherehe hizo muhimu kwa taifa letu. Ratiba kamili na upatikanaji wa kadi ya sherehe mtajulishwa mara taratibu zitapokamilika. Mwenyekiti Umoja wa Bunge Wanawake Tanzania, Mheshimiwa Shali Joseph Raymond anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge wanawake kwa kesho tarehe 23 kutakuwa na semina kwa ajili ya wabunge wanawake wote. Semina hiyo itafanyika katika ukumbi wa Msekwa kuanzia saa 3:30 asubuhi. Waheshimiwa Bunge, nashukuru kwa michango yenu na kwa kazi kubwa mlifanya. Sasa naahirisha shughuli za Bunge mpaka siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi.
Na hatimaye Bunge limepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 851 kimeidhinishwa. Naibu Spika Musa Hassan Zungu ameahirisha mkutano wa Bunge hadi siku ya Jumatatu Aprili 25 saa 3 asubuhi, ambapo itakuwa zamu ya ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Basi kutoka katika ukumbi huu wa Bunge hapa mjini Dodoma, la ziada hatuna. Kwa niaba ya timu nzima ya Bunge Television, wataalamu wa lugha ya alama Kudra Munisi na Habibu Prute, mwenzangu Nora Uledi, mimi naitwa Charles Mubea, nikutakie afya njema na baraka tele. Kwa heri.